Boss TV, uhakika zaidi.
Kumuona mchezaji gani?
Wachezaji wapo wengi, kuna Okra, kuna Okwa, kuna huyu tuliomsajili jana Msebia huyu. Yaani mambo ni moto yani.
Hebu tuelezee sasa, yani leo unataka, yani leo timu yako leo ikufanyie nini? Yani leo utasema jamani, nimekuja Dar es Salaam, nimetoka mkoani. Leo nitalizika na nitaondoka kwa amani.
Goli tatu, 3-0. Hata na wao hao wajuzi hao ambao umeshala nili mbele yani mtu unapigwa mbele ya mke wako kweli halali? Sasa sisi leo tunataka tuwaadhirishie kwamba sisi ndio wanasoka na tumekuja hapa kufanya nini? Hivyo.
Hebu zungumzia mechi ya tarehe 13 dabi kati yenu na wapinzani wenu. Hebu unaionaje kwa kikosi cha leo kitakapokwenda kutangazwa?
Ninavyoangalia kwenye kuelekea tarehe 13, sisi kama Simba asilimia kubwa kulingana na wachezaji tuliosajili na kikosi tulichonacho, asilimia kubwa ya kufunga upo. Kuwafunga kupo pale pale. Wakae wajiandae yani 100%.
Asante.
Asante sana.
Yani kwa siku ya leo mimi nasema hivi kwamba mashabiki wote wakae kushinda. Yani leo mimi nataka kumwangalia mtoto mmoja anaitwa Okwa na mtoto mmoja anaitwa Okra, na pale mbele akiwa Fili yupo pale. Yani ni watu ambao katika moyoni mwangu, yani kiukweli katika usajili uliofanyika nimefurahi sana, yani sana na sana. Ni ushindi kwangu mimi, kwa uwezo wake Mungu ushindi tu. Na wote mashabiki tunaomba Mungu kwamba tunataka tuonyeshe ile heshima ya baba mnyama.
Baba, niko taifa hapa leo.
Ikiwa leo yuko juu ya mnyama. Kileleni sasa. Tunaambia kwamba wote wakaribie katika kiwanja.
Tunasoma ahera kidogo.
Hizo ndio mavazi yetu ya Simba. Simba juu. Njano nani? Nyeupe na nyekundu.
Unatarajia nini huko ndani? Leo kikosi chako kufanyie nini?
Sisi tunaenda kuangalia kikosi chetu. Kikosi chetu kiko vizuri na tunaenda kumpiga mtu. Sio kama wenzetu bwana. Sisi hatuendi kwenda kudhalilika huko. Hakuna faida hiyo. Hapa kwa Mkapa hakuna faida hiyo dada yangu.
Hebu tuambie Mustafa, leo unatarajia kumuona mchezaji gani leo? Yaani utasema jamani, leo nimetoka nyumbani, nikimuona mchezaji huyu nitatoka kwa amani na furaha.
Mimi dada yangu hakuna mtu ninayempenda kama Chama. Chama mimi ndio mwalimu wangu. Chama nampenda sana. Naenda kumuona Chama yule ndiye mtu wa mwaka ile. Naenda kumuona leo upya.
Unaangalia